Ambaye unatazama kipindi hichi maalumu kabisa kwa ajili ya maonyesho ya madini ambapo kitaifa yanafanyika hapa mkoani Geita. Ni siku nyingine tena basi tunakutana katika banda la STAMIGOLD, huu mgodi wa serikali. Na kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji, basi tunapenda kabisa kukuletea safu nzima ya wataalamu wafanyakazi wa mgodi huu ambao wamekuja katika viwanja hivi mahususi kabisa kwa ajili ya kuelimisha Watanzania shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na mgodi huu. Lakini vile vile pia wachimbaji wadogo dogo ambao wataweza kupita katika banda hili watakutana na wataalamu hawa na watapata maelezo ya kitaalamu kabisa. Tunaanza na mwenyeji wetu ambao yeye ndo anatukaribisha, alafu anatutambulisha safu nzima ya wataalamu ambao wapo katika banda lao. Karibu sana.
Asante. Nashukuru ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa Munda Nyakiroto. Katika maonesho haya mimi nimekuja kama mratibu ambaye namwakilisha meneja mkuu. Lakini hawa hapa ni watumishi wenzangu kwa upande wa mapokezi na maandalizi mazima ya banda kama unavyoliona. Lakini tukiingia ndani utaona safu nzima wataalamu kuanzia kitengo cha geology mpaka wataalamu wa usalama na kazi kazini.
Nashukuru sana. Labda vile vile tuwatambue kwa majina yao.
Ndio. Kwa upande wangu wa kulia naitwa Renate Rwambuka kama unavyomuona, lakini anayefuata anaitwa Wena Muja. Ndio.
Mtazamaji, baada ya kuwafahamu basi hawa ni watu ambao wanakupokea wewe ili uingie ndani uweze kuonana sasa na wataalamu kama alivyoongea kiongozi, wataalamu wa kazi kazini. Tuingie basi wote tukafahamu wataalamu ambao wapo katika banda hili.
Ndio ndugu mtangazaji, karibu kwenye banda letu tena. Kama nilivyokuambia pale nje, hawa ni wataalamu ambao unaona mbele yako. Tukianza na mheshimiwa hapo anaitwa Gwalugano Mwamalala, yeye ni mtaalamu wa kitengo cha geology. Kwa hiyo wananchi wakifika hapa atawafundisha mbinu zote ambazo zinahusika katika upande wa utafiti mpaka mwisho wa uchimbaji. Lakini hapa mtaalamu anayefuata anaitwa Johannes Marwa. Yeye ni mtaalamu ambaye yuko kwenye upande wa uchimbaji. Kwa kama watafika hapa wataweza kuelezwa ni aina gani za mbinu ambazo wanatakiwa watumie kwenye uchimbaji. Lakini mtaalamu anayefuata anaitwa Sikini Nyakisinda. Yeye ni mtaalamu wa upande wa uchenjuaji, ni metallurgist. Kwa hiyo wananchi watakapokuja wataweza kuonyeshwa ni mbinu gani watakazozitumia katika njia bora za uchenjuaji wa dhahabu. Lakini tunapofuata hapa anaitwa Immaculate Marco. Yeye yuko hapa kwa ajili ya kumanage attendance. Sababu mwisho wa siku lazima uongozi ujue banda letu wamefika watu wangapi. Kwa lazima tuwe na mtu ambaye ana control kama unavyomuona. Lakini anayefuata anaitwa Julia Marijani, yupo kwenye upande wa utawala ambaye niko naye sambamba. Kwa hiyo mimi nikiwa na majukumu mengine, yeye anawaelimisha wananchi ni nini kinafanyika katika kusaidia jamii kupitia upande wetu na ajira kwa ujumla. Lakini mtaalamu anayefuata anaitwa Fadhili Chaula. Yeye katika maonyesho haya amekuja rasmi kama mtaalamu wa mazingira. Kwa kama unavyoona kwenye meza yake kuna nyoka na nini, yeye ataelimisha wananchi njia bora za kutunza mazingira. Lakini mtaalamu wa mwisho anaitwa Deogratias Asei. Yeye ni mtaalamu wa kitengo cha usalama na afya kazini. Mheshimiwa pale kama unavyoona mtaalamu wa ICT kama nyinyi. Kwa hiyo yeye mambo yote ya mitambo inavyoenda hewani na kila kitu yeye ndio anawakilisha. Anaitwa Moses Shio. Kama ulivyoona wageni mbalimbali wamepita. Amepita mwenyekiti wa bunge, amepita hapa, mkuu wa mkoa alipita, waziri mkuu mwenyewe amepita kwenye banda letu. Kwa hiyo wananchi wenyewe wanakuja hapa kufika kwenye mgodi wetu wa serikali. Kama nilivyokueleza awali, hapa wanafika, wakifika kwenye kitengo cha jiolojia, mtaalamu uliomuona anawafundisha ni sisi kama Watanzania tunatumia mbinu gani za utafiti wa miamba mpaka tunafikia kwenye uchimbaji. Hasa hasa tunawafundisha kwamba wafike hapa waone ni jinsi gani Watanzania kama Watanzania tumeweza kuongeza maisha ya mgodi kutoka miaka 2 mpaka miaka 10 plus. Tunavyosema hivyo maana yake tuna zaidi ya wakia 200,000 na zaidi. Kwa uzalishaji tunaopata kwa mwezi wa wakia 1200 mpaka 1500 unaongelea miaka 10 na zaidi. Kwa hiyo wakifika hapa wataweza kupata mbinu mbalimbali ambazo tumezitumia sisi kama sisi ili waweze kujua nini kinafanyika. Lakini kwa upande wa uchimbaji pia wakija hapa wamefika watu wengi tu wanafundishwa mbinu hizo hizo, mbinu bora za uchimbaji. Wachana uchimbaji wa kuhamahama, watumie mbinu bora za kiuzalishaji ambazo zinatumika hapa na mgodi wa serikali. Lakini tunawafundisha pia kwamba ni jinsi gani sisi kama Watanzania tumeweza kumanage kupunguza gharama za uzalishaji. Lakini akienda kwenye upande wa chenjuaji watafundishwa pia hizo mbinu kwamba ni mbinu gani wanazozitumia kuchenjua kitaalamu. Watafundishwa na mtaalamu niliokuonyesha Mheshimiwa Skini atawafundisha mbinu hizo. Japo kwa sasa hivi wachimbaji wadogo bado wanatumia mbinu ya kizamani ya kutumia mercury, lakini wakifika kwenye banda letu watafundishwa kitaalamu, hata kama wanaitumia mercury ni kwa aina gani kwa usalama zaidi ili wasipollute mazingira. Wakifika kwenye upande wa utawala wataambiwa kwamba sisi kama mgodi tumeajiri Watanzania wangapi na tunatumia mbinu gani. Umeona tuna zaidi ya Watanzania 468 ambao wameajiriwa kwenye mgodi wetu, lakini pia tuna sapoti jamii inayotuzunguka.
Watafundishwa kwenye banda letu. Kuna mambo ya mazingira kama nilivyokuonyesha. Mtaalamu atawafundisha mbinu bora kama tunavyofanya kuwafundisha wanakijiji ambao wanatuzunguka. Upandaji wa miti, utunzaji wa mazingira, kutokata miti na vitu vingine vyote, na mbinu bora za uchimbaji ambazo tunawafundisha wananchi ambao wanatuzunguka. Sasa ni wakati mwafaka wa watu wa Geita pia kuja kuweza kupata mbinu hizo kutoka kwa wazawa. Lakini kuna mtaalamu wa afya kazini, mtu wa safety yuko pale, atawafundisha mbinu bora kama vifaa unavyoviona pale, ni aina gani ya vifaa tunatumia wakati wa uchimbaji. Kwa hiyo wafike kwenye banda hili, hawatajutia. Kifupi sisi tunawaita kwamba hii ni timu ya taifa. Wengine wako kwenye vilabu, wenzetu wanachimba kwenye vilabu, ila atakayefaulu kwenye klabu atakuja timu ya taifa, atasajiliwa, waje kwa wazawa.
Mtazamaji, nakukumbusha tena kwamba mgodi wa STAMIGOLD Biharamulo ni mgodi wa serikali. Kwa hiyo ni mgodi wetu sisi wananchi. Tunajivunia sana kuona kwamba kila kinachofanyika humu kinafanyika na Watanzania, lakini kwa maslahi ya taifa letu, jamii inayozunguka na Watanzania kwa ujumla. Vile vile mpenzi mtazamaji, nakukumbusha kwamba katika banda hili lilipata nafasi ya kutembelewa na mwenyekiti wa bunge wa kamati ya madini. Basi nikukaribishe na wewe pia uweze ukamsikiliza. Tulipata kuzungumza naye mawili matatu, tumsikie anauzungumzaje mgodi huu, jinsi gani ambavyo umeweza kubadilisha maisha ya Watanzania ndani ya muda mfupi sana, tangia umeanzishwa mpaka leo hii ni muda mfupi, lakini umeshafanya mambo makubwa sana. Karibu basi na wewe ndio kamsikilize.
Kama nchi tunatakiwa kuiwezesha STAMICO ili miradi yake yote ambayo inaifanyia kazi inaisimamia iweze kuleta tija. Tunataka miradi hii iwe kioo cha wachimbaji wadogo kujifunza kuona jinsi ambavyo uchimbaji unatakiwa kufanyika kwa tija. Kwa hiyo sisi kama kamati, STAMICO na miradi yake yote ni mtoto wetu, ni mboni yetu ya jicho. Hii tunataka ifanye kazi vizuri ili wachimbaji wengine waige. Kama ni kwenye kujali mazingira, basi hawa wawe kioo. Kama ni kwenye CSR, hawa wawe kioo. Kwa hiyo wana jukumu kubwa, wamebeba mzigo wa taifa kuwezesha watu wengine kujifunza. Wao ni kama darasa